Mtazamaji, tudunde dunde viwanjani. Karibu mimi Timothy Kipnusu. Nangonanga taarifa kwamba timu ya taifa ya soka ya wanawake Harambee Starlets imepata afueni katika mechi yao ya mwisho ya makundi katika mashindano ya soka ya kuwania kombe la Pink Ladies yanayoendelea nchini Uturuki dhidi ya Ufilipino baada ya kuandikisha ushindi wa mabao 4-1 katika uwanja wa Emirhan mjini Antalya.
Timu hiyo ya humu nchini inayofundishwa na Beldine Odemba ilipata bao la kwanza kwenye dakika ya 6 kupitia mchezaji Elizabeth Mutukiza kabla ya Ufilipino kujifunga wenyewe kwenye dakika ya 36 kipindi cha kwanza ikamilika hivyo. Kwenye kipindi cha pili, Ufilipino ilifunga bao la kufutia machozi kupitia mkwaju wa penalti kabla ya Kenya kuongeza la tatu na la nne mtawalia, mechi ikikamilika hivyo. Mashindano hayo ni ya kwanza ya kimataifa kwa Harambee Starlets mwaka huu tangu kushiriki mechi ya kufuzu kwa kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake dhidi ya Botswana mwezi Disemba mwaka jana. Michuano ya kuwania kombe la Pink Ladies imezikutanisha timu kutoka bara Afrika, Asia na Ulaya. Wakati huo huo, makocha 30 wa walinda lango humu nchini wameanza mafunzo ya ulinda lango yanayoandaliwa na shirikisho la soka humu nchini FKF kwa ushirikiano na shirikisho la soka barani Afrika CAF katika taasisi ya elimu maalum ya Kenya. Kundi hilo litakuwa chini ya ukufunzi wa kocha Alejandro Heredia, mtaalamu mashauri wa FIFA na CAF katika masuala ya walinda lango. Kozi hiyo itaendelea hadi tarehe 1 Novemba. Kulingana na makamu wa rais wa shirikisho la soka humu nchini Doris Petra, kozi ya ukocha ni mojawapo ya mambo muhimu yaliyowekwa kipaumbele kwenye ajenda ya kuboresha michezo nchini.
How it comes to that goalkeeper, the final person in the game, that we need somebody who is a goalkeeper trainer to train other goalkeepers. And you can see in this class, almost everyone was a goalkeeper during their time.